Mkristo, naendelea kukwambia kwamba waraka wa Waebrania umeandikwa kwa ajili ya Wakristo ambao walikuwa kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho kwao kilikuwa kinawahitaji kuwa na maamuzi ya kusimama imara katika imani. Ni kipindi hicho hicho ambacho walikuwa wanahangaika sana na wasiwasi mkubwa sana juu ya maisha yao, kwa sababu tayari ndugu zao walikuwa wameshauawa na tayari wafalme wakatili kama Nero, wafalme wakatili kama Domitian walikuwa wanazidisha vitisho. Kwa hiyo huyu mwandishi wa waraka wa Waebrania anapoandika, anaandika kwa watu hawa wa Kristo ili waweze kupata picha ya Yesu Kristo, picha ambayo ina nguvu ya kuwafanya wao wastahimili mateso, picha ambayo ina nguvu ya kuwafanya wao wawe mashujaa kama wale wa Makabayo, picha ambayo ina nguvu ya kuwafanya wao waifie dini yao. Na hapa nakuletea sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 13 ambayo yazungumza kwamba Yesu kuhani wetu mkuu. Usikilize na utafakari ukizingatia niliyokuambia awali. Basi jambo muhimu katika hayo tunayosema ni hili: sisi tunaye kuhani mkuu wa namna hiyo ambaye anaketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha mkuu mbinguni. Yeye hutoa huduma ya kuhani mkuu maskani patakatifu, yaani ndani ya ile hema ya kweli iliyojengwa na Bwana, sio na binadamu. Kila kuhani mkuu ameteuliwa kumtolea Mungu zawadi na dhabihu, na hivyo kuhani mkuu wetu lazima naye awe na kitu cha kutolea. Kama yeye angekuwa wa hapa duniani, asingekuwa kamwe kuhani, kwani wako makuhani wengine wanaotoa sadaka kufuatana na sheria. Huduma zao za kikuhani ni mfano tu na kivuli cha yale yaliyoko mbinguni. Maana Mose alipokuwa karibu kuitengeneza ile maskani, Mungu alimwambia, tengeneza kila kitu kufuatana na ule mfano ulioonyeshwa kule mlimani. Lakini sasa Yesu amepewa huduma ya kikuhani iliyo bora kuliko yao. Kama vile agano alilothibitisha kati ya watu wa Mungu ni bora zaidi, kwani na msingi wake katika ahadi za mambo yaliyo bora zaidi. Maana kama lile agano la kwanza halingekuwa na dosari, hakungalikuwa na haja ya agano la pili. Lakini Mungu aliwalaumu watu wake aliposema, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo nitafanya agano jipya na watu wa Israeli na Yuda. Agano hili halitakuwa kama lile nililolifanya na babu zao siku nilipowaongoza kwa mkono kutoka Misri. Hawakuwa waaminifu kwa agano langu, na hivyo mimi sikuwajali, asema Bwana. Hilo ndilo agano nitakalofanya na watu wa Israeli siku zijazo, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu akilini mwao na kuziandika mioyoni mwao. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hakuna atakayemfundisha mwananchi mwenzake, wala atakayemwambia ndugu yake, mjue Bwana, maana wote wadogo na wakubwa watanijua mimi. Nitawasamehe makosa yao, wala sitakumbuka tena dhambi zao. Kwa kusema juu ya agano jipya, Mungu alilichakaza lile la kwanza, na chochote kinachochakaa na kuwa kikuukuu kitatoweka karibuni. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni sehemu ya maandiko matakatifu, waraka kwa Waebrania sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 13. Pendwa,